We, Kenyans will always be Kenyans. Saa ile yenye utakufa ndio utajulikana. Sijui watu wanajuliangia wapi. Sasa niwaulize wa Kenya, hata mkipiga makelele aje, watoto wako na baba, wako na dad, wako na shush, wako na aunties. Ni nini hizi zenye mmeleta online? Ati naona ati Shiro wa GP, sijui nani, sijui nani, sijui nani, juu alikuwa best ya Betty Bayo. Sasa anasema oh, nitawanunulia gari, sijui nitawapeleka USA, sijui nitawapeleka wapi, sijui nitaenda kukaa na eish. Nyinyi wa Kenya, watoto wenyewe hawajasema hawataki Kanyari, hawataki Tash, lakini online DCI huku wamejaa sijui oh, mpaka mmefanya nani Kanyari akaingiza baridi kamuingia. Ati oh, sijui huyu Tash amechukua mapepa, alishachukua papers sijui za kuadopt watoto, sijui Kanyari hawezi pata watoto. Eish. Situgojee kwanza hii mazishi iishe, alafu tutume tu macho peke yake. Ni nini inakuanga mbaya na Wakenya? Eh? Oh, Kanyari anafanya tabia mbaya, asipewe watoto. Apewe watoto, akitaka kuwachinja awachinje. Yi, kama ni wake ni wake. Unajua kuna biological father na oh, lakini Kenyans will always be Kenyans. Oh, Betty ako na watoto watatu, sijui wamemficha huyo mwingine, sijui eish. Si hata akuwe na watoto 10, si ni wake. Ni nini? Why are you yapping in social media yet hausaidii na chochote? Ati oh, mbona alimficha? Mpaka mwingine nimeona akisema hey, shati mtoto wa Betty ni kilema. Huyo third born ndio maana alifichwa. Nyinyi mlikuwepo akiingizwa mimba ya third born. Mlikuwepo akimzaa huyo third born. Mlikuwepo. Mlikuwepo hizo makaratasi zikichukuliwa. Yaani mnafanya mpaka wacheni niwaambie guys. Kanyari na Tash, at the end of the day they will sort everything, na nyinyi ndio mtabaki kama mmehang. Endeleeni tu na kupiga mushene. Hey, you guys, you should stop what you are doing immediately. Tupe hii familia time imon. Oh, mara Kanyari alisacrifice sijui Betty Bayo. Oh, sijui mara haikukua leukemia cancer. Ulikuwepo wewe, ulikuwepo. Ulikuwepo. Akuwa alifanyiwa sacrifice, akuwa alikufa na leukemia, she's gone. Hata mkisema nini, she will not be back. Yaani mimi nimeshangaa vile mumetredisha Betty. Na akiwa hai hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Are you for real? Mara mkiambiwa burial ya 3.5 million, oh, mnaanza kuteta sijui nini. Kama nyinyi hamkuona nani kama anaitwa nani? Uhuru alitoa 1 million. Huyo mwingine 1 million, huyo mwingine 1 million, na kuna mwenye Kindiki alitoa sijui ni 500, ikatosha 3.5 million, na bado watu wanaendelea kuchanga. Mbona Chira mlimchangia 10 million? Kwani who is Betty and where is the difference? Betty is a celebrity too. She deserves even 20 million. Oh, mara mbona huyo sijui Tash alikosa sijui 260K ya kutumia Betty apelekwe hospitali, sijui ata afford aje kulea watoto. Mulikuwepo nyinyi, mulikuwepo. Kenyans can disappoint you men. Sijui mimi wanajulianga vitu wapi. Mpaka wameenda wamechukua mapicha wameleta kwa mitandao zile za Betty. Ai, Wakenya, ogopa Wakenya. Kumbe mtu akikufa ndio anatredishangwa hivyo. Achaneni na Betty, hata kama alikuwa na watoto 10 ni wake. Alikuwa ameficha kwa nini? Ako na sababu yake.
Yeye sio mwenda wazimu. Na hata hao watoto wanakuhusu na nini? Oh, nimeona wengine wakisema, oh, huyu mtoto ndio mnasema ako 13 years, sijui ako 13 years, we enda uzae wako. Oh, sijui mtoto ana overdo sana, sijui nini. Kila mtu anazaliwangwa na talent yake, my friend. Oh, sijui mara Kanyari ana overdo, mara Kanyari is making content out of Betty Bayo's funeral, sijui nini. Sijui anamoni kushinda kila mtu yeyote, mpaka mkafanya Kanyari alie kwa mitandao. Yeye ndio anajua ile kidonda yenye amebaki nayo. Allow him to mourn in his way. You can't force him to do what you want him to do. Let her do what he wants to do. Achaneni na Kanyari kabisa. Unajua nyinyi mnaweza fanya mtu ajinyonge by the way. Kanyari amekuwa yani, lakini mpaka nimeona wengine wanaita Tash ati international simp. Eish, guy. Na hata hamjui kama alikuwa na watoto. Hey. Mara oh, sijui Tash ameoa, ako na bibi US na watoto. Ni wake. Ni wake. Unanunuanga chakula wewe huko kwa huyo bibi mwingine? Unajua kwake? Unajua anakaa aje? And why is it that you are yapping, yapping? Eish, nyinyi wa Kenya bana. Wakenya mtanimaliza siku moja. Mnafanya mambo inakuwa hey. Mnafanya ni kama hawa watoto wamebaki yatima completely. Hadi mtu anatoka huko, wacheni niwaambie, siku ya mazishi utasikia watu wakisema, oh, nitakuwa namlipia school fees, oh, nitakuwa nampeleka vacation, oh, nitakuwa nampeleka Dubai, oh, nitakuwa, lakini mazishi ikisha watapotea kabisa. Especially those close friends to Betty, mutasikia with their crocodile tears kwa mazishi ya wenyewe. Si wagojee mazishi yao. Hadi wanajifanya close friends na walimuua. Mnafikiria hatujui kama ni nyinyi mliua Betty na mnadanganya hapa ati ni leukemia. Leukemia gani ya one day? Wewe, tunajua vile mliua Betty, watu sio wajinga. Utaona vile watalia crocodile tears kwa mazishi. Iko Thursday. Iko Thursday pale Kiambu kwa hiyo shamba ya Betty, mtajionea vituko. He, hawa watu jamani. Anyway guys, tuache story mingi. Tuache kujiona ni kama tunajua zaidi kuliko vile watu wa hiyo familia wanajua hiyo akina Betty. Please allow this family to mourn in peace. Allow Kanyari to mourn in peace. Allow Tash to mourn in peace. Please, abego. Anyway, tupatane kwa next video, man.